Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena kwa mara nyingine katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndiye mwanzilishi na atakayemaliza ama kukamilisha imani yetu. Naitwa Mwalimu Papi Lumona. Ninawapenda sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kabla ya yote, acha tuweke kipindi hichi katika vitanga vya Mwenyezi Mungu. Tualike Mungu atusaidie ili tuweze kupeana mafundisho haya kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo, asante Bwana kwa siku ingine ya leo. Ninakushukuru Mwokozi, maana umeona ni siku ingine vyema kabisa niweze kuongea na watu wako. Bwana, ninaomba ubariki kila mmoja wetu, mkubwa kwa mdogo, umpe haja ya moyo wake katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba haya nikiamini, amen. Basi kichwa cha somo ya siku ya leo ni ngumu kukielewa, ni tata, lakini ninaomba Mungu akusaidie, Mungu akueleweshe. Kichwa cha somo inasema hivi: ni siku gani nzuri kabisa ya kumwabudu Mungu? Mungu anataka tumwabudu kwa siku gani? Ni siku gani Mungu amesema tumwabudu? Well, kuna dhehebu nyingi na dini tofauti tofauti. Kila watu wanasema siku hii ndo siku nzuri. Kwa mfano wenzetu wa Sabato ama Seven Day Adventists, wale wanasema Saturday is the best way. Sorry, is the best day kuabudu Mungu. Yaani wanasema Saturday ama siku ya posho ndo siku nzuri kabisa ama siku sahihi ya kuabudu Mungu ama ya kufanya ibada. Sisi wengine wanaitaje ma Protestant ama Protestant tunasema Jumapili ama siku yoyote haina shida kwetu. Lakini pia tuna wenzetu wa dini ingine kabisa, wanaitwa Muslim. Muslim pia wanasema siku nzuri ya kuabudu Mungu ni Friday. So sitaki kusema huyu yuko vizuri, huyu yuko vibaya, ama nani ni mzuri, nani ni mbaya. Lakini tuangalie Biblia inatuambia nini kuhusu swala nzima ya kuabudu Mungu. Sema amena kama unanielewa. Nimesema topic yetu ya leo tunaangalia ni siku gani nzuri ya kumwabudu Mungu. Je, ni Friday kulingana na Muslim? Je, ni Saturday kulingana na Seven Day Adventist ama washika Sabato? Ama ni Jumapili kulingana Wakristo wengine wote? Basi nitaomba tupite na wewe katika maandiko kadha wa kadha. Maandiko yanayoongea Sabato yako mengi sana. Sitaki kwenda sana pande za Muslim, maana sijui mambo yao. Mimi sio Muslim na sijawahi kuwa Muslim. Ninaongea kuhusu dini hii ya Kikristo ambayo ndio inanihusu zaidi. Wasabato wao wanasema Saturday ama Sabato ndo siku ya kuabudu Mungu. Sabato maana yake siku ya saba. Wanasema siku ya saba ndo siku sahihi ya kuabudu Mungu, Saturday. Hebu tusome maandiko kadha wa kadha, tuangalie Biblia inatuambia nini kuhusu siku ya kuabudu. Nitaanza na kitabu cha Kutoka. Nitasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 8. Nitaanzia hapo. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. 9. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. 10. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Mziki unaanzia hapa. Wasabato wao wanasema Saturday ndo siku sahihi ya kumwabudu nani? Mungu. Lakini kulingana na maandiko haya, Mungu hapa anatuambia Sabato ni starehe. Sabato siyo ibada. Sabato ni starehe. Anatuambia kama jinsi Mungu alivyostarehe siku ya saba na kuitakasa, na sisi tuifanye hivyo hivyo, tustarehe. Ukisoma mstari wa 11 anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku hiyo, siku ya Sabato akaitakasa. Kumbe mwanzo wa yote, Sabato sio kitu kingine bali ni starehe ya Bwana. Mungu alitakasa siku hiyo, akasema watu wasifanye kazi yoyote siku ya Sabato. Hiyo ndo kulingana na Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 mpaka 11. Naomba nisome pia Kutoka 16. Kutoka 16 nitaanza 23. Kutoka 16 23 nitaanza hapa. Maandiko ni mengi ila nitaomba niende haraka haraka. Kutoka 16 23 inasemaje? Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeheni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho akikutoa uvundo wala kuingia mabuhu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje bahari, nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo akitapatikana. 27. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia wana wa Israeli siku ya saba ambayo ni Sabato wasifanye kitu kingine chochote. Ibada ni kitu. Ibada ni kitu. Mungu anawaambia siku ya Sabato wasifanye jambo lolote lingine, wasitoke nje. Kwa hiyo hata wewe siku ya Sabato usitoke nje, yaani ukae umo mnyumba mpaka Sunday ndo utoke. Sasa sijui kama kuna yule anafanya hivyo. Ikiwa kama unafanya ni vizuri kwako, lakini Mungu anasema hivi, ukitaka kushika Sabato yake ushike kila kitu anachokuagiza. Kwa hiyo Sabato, jinsi watu wanavyoichukulia siku hizi, wanasema ni kwenda tu kanisani Saturday, lakini kulingana na Biblia anasema kaheni humo msitoke. Nimeleta somo hili maana nimeliona limekuwa nguzo mtandaoni, na si mtandaoni tu, hata ndugu jamaa na marafiki, kila mtu akijidai kusema Jumapili ndo sahihi, Sabato ndio sahihi. Sasa nikaona ni vyema tuangalie katika maandiko Sabato kwanza ni nini na ni masharti gani yalikuwa yanatakana yafanyike katika Sabato. Kwa unaweza kuona hapa Mungu anasema Sabato ilikuwa ni starehe. Sabato hakuruhusiwa mtu kwenda nje. Kwa Hiyo Sabato ni siku mzima. Siku ina masaa 24. Siku sio masaa mawili ya ibada. Siku sio masaa matatu ya ibada. Hapana, siku ni masaa 24. Masaa ya mchana ni 12, masaa ya usiku ni 12. Kwa hiyo ukitaka kufanya Sabato vizuri, pia ni lazima ufanye jinsi Mungu alivyokuambia. Ukishika tu masaa mawili ya ibada, ukasema mimi ninashika Sabato, inawezekana kabisa ukawa unajidanganya mwenyewe. Hebu tuendelee kidogo. Nehemia. Tusome Nehemia sura ya 10 mstari wa 31. Nehemia anasemaje pia? Tusome Nehemia. Nehemia sura ya 10 mstari wa 31. Tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato au siku takatifu. Tena kwamba tuuache mwaka wa saba na madai ya kila deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Nehemia sura ya 10, Nehemia sura ya 10 mstari wa 31 inasema hivi. Jambo hapa anasema, tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato au siku takatifu, tena kwamba tuuache mwaka wa saba na madai ya kila deni. Sasa sijui ni nani anayeshika Sabato ya namna hii. Yule ambaye iko na deni yako amefikisha miaka 7 hajakulipa, sijajua ni nani ameacha kumdai huyo mtu. Lakini pia Mungu anasema hata shamba ipumzike baada ya miaka 7. Lakini pia anasema hata mtumwa siku ya saba pia akifikisha miaka 7 kwako, hautakani kuwa naye tena, ni lazima umwachie. Mungu anasema pia hata biashara tusitembeze siku ya Sabato. Sasa nataka niliweke hili wazi. Ndugu zangu, Sabato sio siku. Sabato ni kushika yale yanayohusisha Sabato. Sabato sio masaa mawili ya ibada. Mungu anasema siku ya Sabato utulie. Kama wewe sio mnafiki, hapa sitaki kugombanisha mtu. Mimi ninataka niweke sawa tofauti tu ya madini na madhehebu. Maana kinachochanganya mtu na Mungu wake ni hizi madhehebu, ni haya madini, hizi dini ambazo zinaingia kati. Sasa sijajua ni nani anashika Sabato ya namna hii. Yule ambaye afanye biashara siku mzima ya Sabato, yani ikimaanisha hata kazi usiende. Saturday usiende. Sasa sijajua ni nani anafanya hivi. Anaendelea kusema, hebu acha tusome maandiko mengine. Mungu anasemaje kuhusu Sabato? Nitasoma Isaya pia. Isaya 66. Isaya 66 anasema hivi, mstari wa 23. Isaya 66 mstari wa 23 anasema hivi, na itakuwa mwezi hata mwezi. Narudia, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo sabato Mungu anasema pia ni siku ya kuabudu. Mungu anakubali ni siku ya kuabudu. Lakini twende mpaka mwisho wa somo, tutakuja kuelewa mambo yanakuwa namna gani.
Hili ni agano la kale. Lakini pia katika Agano Jipya Mungu pia anaongea kuhusu Sabato. Na tunaona wa mitume walikuwa wanaingia wanafanya ibada siku ya Sabato, wanatoka wanaingia. Lakini Sabato hiyo haikuishia hapo, ama mfumo wa Sabato au kuishia tu hapo. Alipokuja Yesu mambo kidogo yalibadilika. Yesu alipokuja kuna mambo yalibadilika. Nitaanza kusoma Wakolosai sura ya 2. Alipokuja Yesu, Sabato inazungumziwaje? Kumbuka Sabato ni baadhi ya amri 10 za Mungu ambayo Mungu alimpea Musa ili kupeleka wana wa Israeli na sisi sote, maana tumefanyika uzao wa Abrahamu kwa njia ya imani, sawa sawa na kitabu cha Wagalatia. Basi tusome Wakolosai. Tusome Wakolosai. Soma na mimi kitabu cha Wakolosai sura ya 2, mstari wake ni 16 mpaka 17. Kitabu cha Wakolosai kinasema hivi, mstari wa 16 na 17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Anaanza kuongea, mtu asiwahukumu nyinyi kuhusu vyakula au vinywaji. Maana kuna watu watakwambia usile chakula hichi, usile chakula hichi, usile chakula hichi. Mimi na wewe tunakubaliana kabisa kwa moyo wote, tukiongozwa na Roho wa Mungu. Paulo aliyewaandikia Wakolosai ni mtume wa Mungu na hajatumwa na mwanadamu wala kupewa injili na mwanadamu, bali alipewa na Yesu Kristo kwa amri ya Mungu Baba. Sote tunakubaliana hili. Kwa anachokiongea Paulo hapa ni amri kutoka kwa Mungu. Anamwambiaje? Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Unasikia hiyo? Paulo anajaribu kutuambia mtu asiwaweke mateka, mtu asiwahukumu. Oh, kwa nini umefanya hivi siku ya Sabato? Kwa nini ulifanya hivi na ni Sabato? Kwa nini umetenda hivi ni Sabato? Anatuambia mtu asiwahukumu sababu ya vyakula, mtu asiwahukumu sababu ya vinywaji, mtu asiwahukumu sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Sababu gani Paulo anasema hivyo? Shuka mstari wa 17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Unaona? Kumbe haya mambo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Sote tunajua kabisa kivuli sio mtu halisi. Kivuli sio mtu halisi. Mimi sitaki kwenda upande wowote, lakini kupitia maandiko, kama wewe ni mwelewa utakuja unielewe. Kivuli sio mtu halisi. Mtu halisi akienda au akimove, kivuli kina move. Lakini ikifika usiku kivuli kinapotea, mtu anabakia. Sijui kama unanielewa hapo. Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Anaendelea kusema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Unaona?
Hebu tuishie kwanza hapa. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 17, mstari wa 16, 17, 18. Tunaona hapo Paulo ambaye ni mtume wa Yesu Kristo, mimi na wewe tunakubaliana, anasema mtu asije na lawama kuhusu Sabato, mtu asije na lawama kuhusu vyakula. Maana kuna wengine wanaenda mpaka sana wanasema usile nguruwe, sasa hatuko huko leo, labda itakuwa ni somo ya siku nyingine. Wengine Wahindi wanasema usile ng'ombe, wengine wanasema usile samaki. Mambo yamekuwa mengi, lakini Paulo mtume wa Mungu anasema mambo hayo yalikuwa ni kivuli tu. Sote tunajua kivuli. Kivuli ni shadow, na shadow linaweza likapotea, lakini mtu akabaki. Tuendelee. Anasema nini tena? Sasa ikiwa mwili ndio Kristo, ama ikiwa mwili mwenyewe ndio Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe anasemaje? Yesu Kristo mwenyewe kabisa anatuambiaje? Mafarisayo walipokutana naye walibishana kuhusu Sabato. Yesu akawajibuje? Maandiko ni mengi, lakini nimechukua tu machache sababu ya muda wako pia. Hebu tusome hiki kitabu. Wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanapita mahali. Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza, naanza hapo. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Kwanza hapa moja kwa moja, kulingana na Sabato ni nini, Yesu tayari ameshalivunja Sabato. Maana Sabato walikuwa naambiwa mtu asitoke nje, mtu asifanye chochote. Lakini tunaambiwa hapa alikuwa anapita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Unaona? Mafarisayo wanamwambia Yesu, wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo si halali kufanya siku ya Sabato. Lakini Yesu akaendelea kuwaambia. Akawaambia nini? Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe? 4, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya mwonyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni uinajisi Sabato wasipate hatia? Jamani, Yesu anawaambia wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni uinajisi Sabato wasipate hatia. Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Hebu acha tuishie hapo. Yesu anawaambia hivi, hamkusoma katika Torati, hamkusoma katika Torati makuhani wananajisi hekalu siku ya Sabato na wasiwe na hatia. Mungu mwenyewe, mimi na wewe tunakubaliana Yesu Kristo ni Mungu. Usipokubali Yesu Kristo ni Mungu, Ukristo wako uko kwenye shida. Usipokubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, Ukristo wako pia uko kwenye shida. Sasa ikiwa Yesu Kristo mwenyewe anatuambia makuhani wanaingia hekaluni na kulinajisi Sabato wasipatwe na hatia, mimi na wewe ni nani tuwe na hatia siku ya Sabato? Tuendelee na maandiko mengine.
Maandiko ni mengi, nataka tuyasome ili tuwekane sawa. Labda kwa kurukia rukia, hebu tusome Waebrania. Tusome Waebrania 4. Waebrania 4 mstari wa 6, tutaanzia hapo kwa kuokoa muda. Waebrania 4 mstari wa 6 inasemaje? Nitaanza Waebrania 4 mstari wa 4. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. 5. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ine, narudia mstari wa 7. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Mstari wa 8. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hivi, kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Siku nyingine baadaye sio tena Sabato hii, inakuwa siku nyingine baadaye. Maana kama ingekuwa ni Sabato angeendelea kusema Sabato, lakini maandiko yanasema siku nyingine baadaye. Na ni sababu gani aliwapea hivyo? Tunasoma hapa chini, anasema mstari wa 6 anasema hivi: basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa kilichofanya Mungu aweke siku nyingine baadaye, kuna watu walikosa kuingia, kuna watu waliasi Sabato, kuna watu waliasi mifumo ya Sabato. Mungu akasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, muda mwingine namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Walipoasi wana wa Israeli katika Agano la Kale na Mafarisayo na wengine wengi walipoasi, maandiko natuambia hivi, Mungu akaiweka siku nyingine baadaye. Kwa hiyo mpaka pale Sabato inaanza kupoteza nguvu. Sio ati kama sio amri ama siko hapa ati ninavunja amri ya Sabato. Hapana. Sabato inabaki pale pale, lakini alipokuja Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya, tunaona hapa maandiko yanatuambia Sabato ilikuwa kivuli. Kwa hiyo Sabato inabaki kama kivuli, lakini sura halisi anabakia kuwa nani? Yesu Kristo, ambaye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuendelee na maandiko mengine. Lakini Yesu Kristo alipoulizwa kuhusu ni amri gani ambazo Zikishikwa mtu ataingia mbinguni. Kuna mtu katika maandiko, tusome Marko, hebu tusome Marko. Ni kitabu cha Marko sura ya 10 nafikiri. Marko sura ya 10 na mstari wake wangapi? Hebu acha niangalie vizuri. Marko sura ya 10 na mstari wake ni wa 17 mpaka 22. Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 22. Yesu anasema nini? Marko sura ya 10 mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Marko sura ya 10 mstari wa 17. Taanza mstari wa 17. Hapa kuna story nzuri sana ambayo Yesu anatupea sasa mwangaza mzuri. Hakuna mtu ambaye atenda kinyume na mafundisho ya Yesu akaingia mbingu. Kulingana na imani ya Kikristo, maana mimi na wewe ni Wakristo, sijui wenzangu Waislamu pia, maana tuna wandugu pia ambao ni Waislamu. Kulingana na Ukristo, mafundisho ya Yesu Kristo ndio inaingiza mtu mbinguni. Ni ukishika unaingia mbinguni, na ukishindwa kuishika unaingia pabaya. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kiko kinyume na Yesu Kristo katika Biblia. Sasa hebu tuanze kusoma Marko sura ya 10 na mstari ni wa 17. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Jamani, tusidanganyane. Dunia mzima, kila mwanadamu aliye na akili timamu anachokipigania ni kuingia uzima wa milele. Kila mtu anapigania kuingia uzima wa milele. Sasa huyu ndugu huyu, baadhi ya watu ambao ninapenda sana katika Biblia, huyu ndugu pia waga ninampenda sana. Bahati mbaya jina lake halijatajwa. Jina lake halijatajwa. Lakini aliuliza swali ambalo kila mtu mwenye akili timamu waga anajiuliza. Nitafanya nini niingie uzima wa milele? Sikia hii. Haya. Hebu acha tusome hii pia. Tusome hii pia. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niruhusi uzima wa milele? 26 akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Unaona? Hapo tena Mungu anamsifu huyu ndugu sababu alitaja amri ambazo zitakufanya wewe uingie mbinguni. Sio kushika Sabato, mpendwa. Utapotea, utabakia kwenye mataha. Hebu Luka 18 pia. Hii story iko pia tena katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 8 mstari wa 18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usiue, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sote tunajua kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa anachokisema Yesu ndo kinafuatwa. Kumbuka hapa sipingi Sabato, lakini nataka tuchambue maandiko. Je, Sabato inaweza kaingiza mtu mbinguni? Ama unapoivunja Sabato ama usipotii Sabato kuna hatia gani? Tumesoma maandiko hapa, Biblia inatuambia kwenye Mathayo 12. Je, hamjasoma katika Torati yenu, katika hekalu makuhani wanaenajisi Sabato wasiwe na hatia? Kwa katika maandiko haya yote tunaweza kuona kabisa Mungu hana shida na Sabato. Ukishika unashika wewe kupenda kwako, na asiyeshika Biblia inatuambia mtu asiwahukumu. Lakini twende kwa masuala ya ibada. Je, Yesu alifanya ibada siku ya Sabato peke yake ama alikuwa anafanya siku zote? Luka 21. Sitaki kuongea maneno yangu, nataka Biblia ituambie. Je, Yesu Kristo ambaye ndiyo njia, kweli na uzima, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, je, alishika Friday peke yake? Alishika Saturday peke yake? Alishika Sunday peke yake? Ilikuwaje kuhusu masuala ya kazi nzima ya Yesu Kristo? Luka 21 na mstari wake ni wa 37. Tusikie Yesu anasemaje. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mzeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Hebu sikiliza hii. Biblia inatuambia katika Luka 21 37 mpaka 38. Maandiko yanasema hivi: basi kila siku, kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mzeituni. Kumbe Yesu alikuwa anafanya ibada kila siku, kila mchana. Kila mchana, yani mchana wa Monday Yesu anaenda hekaluni anafundisha. Mpaka mchana wa Saturday, mpaka mchana wa Sunday, mchana wa Friday alikuwa anafanya hivyo kila mchana. Na bahati nzuri sote tunajua wiki ina siku 7. Kwa lugha fupi kabisa, yani siku zote za wiki Yesu kila mchana alikuwa anaenda hekaluni kufundisha. Lakini cha ajabu watu walikuwa wanamfuata kila siku kulingana na mstari wa 38. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Na wale wanaosema Sabato, hapana Sabato, wote walikuwa wanaenda kila siku kumsikiliza. Lakini wamitume wake walipobaki hapa, je, waliabudu tu siku ya Sabato ama waliabudu siku zote? Walifanya ibada siku moja peke yao ama walifanya ibada siku zote? Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wake ni 42. Sura ya 5 mstari wa 42 inasemaje? Hebu acha nianze, nitaanza mstari wa 40 ili tuelewane vizuri. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga Wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. 41. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. 42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kumbe hata pia wa mitume walikuwa wanahubiri kila siku, walikuwa wanafundisha kila siku. Kuanzia Monday to Monday, Sunday to Sunday, Saturday to Saturday, walikuwa wakihubiri na kufundisha. Kwa hiyo mpaka pale hakuna siku ya kusema mimi ninazingatia hii. Biblia inatuambia hapana. Yule anayeshika siku ashike siku, na yule ambaye anaona siku sio muhimu kwake afanye hivyo, kulingana na kitabu cha Warumi. Lakini sitaenda huko sana. Nataka nikuache na andiko hili la mwisho. Maandiko yanatuambia hivi: Mungu anapenda watu wanaomwabudu namna gani? Je, anapenda watu wanaoshikilia siku? Anapenda watu wanaomwabudu namna gani? Nitakuacha na kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Tusome hapa. Yohana sura ya 20, sura ya 4. Nitaanza 21. Sura ya Yohana sura ya 4, naanza na mstari wa 21. Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Kumbe mtu anaweza akaabudu kitu asichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo saa, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndugu mpendwa, ninakushukuru sana kwa muda wako. Maandiko yanatuambia hivi: mwabudu halisi, yule ambaye Mungu anamkubali, yule ambaye Mungu anapendezwa naye, anamwabudu Mungu katika roho na kweli, na sio katika kukumbatia siku wala saha wala dakika. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Papi Lumona. Nataka nikuache na ujumbe hii fupi. Mwezi wa 4 tariki 6 na tariki 7 tutakuwa na mkutano wa Injili hapa kwetu Melbourne, Victoria, Australia. Mchungaji ama Pastor Robert Raphael wa Kanani Bible International Church tutakuwa naye huku mwezi wa 4 mwaka huu. Tunakukaribisha sana katika mkutano wa Injili. Ni mkutano wa Injili. Ninaamini Mungu atafanya miujiza yake. Mungu atakuponya na magonjwa ambayo yamekaa muda mrefu hayajaponyeka. Mungu atafanya muujiza katika maisha yako. Kikubwa ni kuamini na uje katika siku hiyo. Mungu awabariki wote. Nawapenda. Shalom.